Kuwa mtoto wenu? Ati kwa sababu mko na mtoto mwingine huko mbele. Yule kijana wenu alitafuta yule mkabila, huyu ametafuta wa Kenya. Nyinyi mtaenda kwa nani? Sasa wewe umefukuzwa bunge, wewe unaenda kutafutana na yule mtu amefukuzwa bunge. Nyota ya huyu Mutuse itawaka kama mtasimama na yeye imara. Watu ya Kibwezi tunaelewana? Huyu kijana anaitwa Mutuse anatosha ama atoshi? Aunganishe Kenya. Mtu ambaye amefanyia bidii ukabila akaondoa, lazima apigiwe makofi. Wapi makofi na yangu ya huyu kijana? Na licha hiyo yeye amesoma, licha hiyo anapenda maendeleo. Si rahisi kupata mtu amesoma anapenda kufanya maendeleo kwa kina mama. Vile nilivyosema, wamama wakuange na mpango ya kando, leo mkifaulu kwa hii na leo mtafaulu. Najua watoto wataenda shule, biashara zitafanyika. Ukiweka hazina Kenya, na mimi nauliza wabunge, nyinyi muangalie maneno ya kukopesha pesa katika Kenya. Nataka tubadilishe sheria, kama kuna msaada ipeanwe, tuanze na kina mama wapate share kubwa, kwa sababu hawa ndio watu wazuri sana. Mama akisema anaenda biashara, ataenda biashara. Sisi wazee tukisema tunaenda biashara, tunaenda saa ingine tunapeleka pesa kwa mpango ya kando. Mama hawezi kukubali hiyo. Si nyinyi mnaweza kupeleka kweli kwa wanaume pesa? Si mtachunga pesa? Ichunge watoto na achunge wanaume wetu. Ama mnasema namna gani? Mko sawa ama mko sawa? Leo tutawachangia. Kesho tunataka kuona mlianzia duka kidogo, mmefika retailer, mmefika hata kiwango ya hata wale hii spare parts ya boda boda mnafaa kufungua hapa duka kubwa kuliko kwenda kule Nairobi, na hiyo tuweze kuweka kwa mkono ya kina mama. Nauliza Mheshimiwa Mutuse, angalie vile tutaenua jamii kupitia kina mama. Yeah? Mimi roho yangu inafurahia kina mama sana. Mama anafanya kazi 24 hours. Sisi unapata wanaume wengine wametoka nyumbani wako kwa matown, lakini anataka kukula jioni na kulala mahali mazuri. Ni mama tu ndiye anahangaika. Ako kwa soko, anapika chai, anatengeneza kitanda. Wewe kazi yako tu ni kulala. Hiyo inawezekana kweli? Wamama mnasema tuendelee ama tusiendelee? Mambo ya IEBC, nataka kuambia wale wapinzani, hakuna haja nyinyi kupingana na IEBC. Mpinzani wenu mkubwa ambaye mlikuwa mnasema mnataka mpeleke nyumbani, yako tayari kuwapeleka nyumbani. Wacha IEBC ifanye kazi yake, ndio tusafirishe ule mkabila once and for all. Ama nyinyi watu ya Ukambani hamtaki kufukuza wakabila? Mnataka tuwafukuze? Hebu nione kwa mkono kama mko tayari tuwafukuze hao wakabila. Jambo langu la mambo ya elimu, ni vizuri pia watoto waende shule. Tumepata nafasi, pesa imetolewa, watoto wasome. Na watoto wakisoma, hivyo ndio watakuwa viongozi wa kesho. Huyu Mutuse akisonga kutoka kwa MP akienda juu hapo, wengine wajitokeze wawe wabunge. Na mimi nawauliza kabisa kwa undani, angalieni kijana anaitwa Mutuse kwa macho mbili. Angalieni historia. Historia ile tunasoma tu ni ya Kenyatta kwamba alileta uhuru Kenya. Baada ya hiyo tumekuja sasa historia ingine kwamba ni Mutuse peke yake ndiye alikataa ukabila na akang'oa mtu anaitwa deputy president katika Kenya. So saa zingine nikifika hapo Ukambani nataka kusikia sauti. Mko tayari kuweka huyu kijana yenu bei ya reja reja ama bei kubwa? Asikike ama asikike? Ati mkabila anakuja hapa kwenu anatusi Mutuse, na nyinyi mko kweli? Hiyo inawezekana watu watusi Mutuse? Mnakubali atusiwe? Yeye alishindwa kufanya kazi, analaumu viongozi ya Northern Kenya. Wewe you are drop out. Hebu mseme drop out. Si alishindwa kufanya kazi?
Ana operate huko nje. Ati ameweka kitu inaitwa opposition, United Opposition. Kwanza lugha ya kusema United Opposition ni mbaya. Watu wanapiganiana kuingia kwa serikali. Nyinyi mnaonaje kesho William Ruto akimaliza nafasi yake na isemekane Mutuse anaomba Kenya na anapikiwa na Wakenya? Mtafurahi ama hamutafurahi? Na kama kweli yule mkabila ana means business, si aseme Kalonzo tosha basi. Si aseme Kalonzo. Si aseme Kalonzo ama asiseme? Akisema Kalonzo ndio tujue ako serious. Sasa mbona wanaita United Opposition? Wana opposition nini? Kama huyu mungwana analeta development. Mko tayari kutembea na Wakenya wengine ama tuendelee kuhubiri ukabila? Mko tayari? Hebu nione kwa nguvu kama mko tayari. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya heshima ya kina mama. Na siku zote nafurahi. Na mimi leo siondoki hapa Ukambani mpaka nielewe Ukambani. Mnataka nilale huku Ukambani? Nilale huku kabisa? Nisiende huko ndio tumalize ukabila? Mtanitafutia msichana mzuri, mrembo. Ama namna gani? Unajua huyu Mutuse akikuja kwetu, yeye anaogopanga kuenda na Mkalenjin, anasema ako na bibi yake. Ndio nimeona mama ako hapa. Mama ako na yeye bamba kwa bamba. Ama namna gani? Wapi makofi ya huyo mama anachunga huyu muungwana? Si mimi niliwaeleza wamama wakuangi na mpango ya kando. Si mnaona hata Mutuse bibi yake ako hapo kando. Angekuwa mwingine si angekuwa na mwingine ya kando pale. Kwa hivyo Mutuse ako sawa si sawa? Tuendelee tusiendelee kuchangia wakina mama usiku na mchana? Wangapi wanasema ukabila iishe Kenya? Wamama hoye! Tuendelee ama tusiendelee? Mtashikilia Mutuse na viongozi wenu wa hapa. Mutuse huyu alichaguliwa kwa chama nyingine. Mimi wacha niwaulize, mungependa Mutuse aingie chama gani? UDA. Mnataka aingie chama gani? Mimi nataka muweke sauti yeye asikie, kwa sababu leo nataka muamue. Mutuse aingie chama gani? Aingie UDA? Mtasimama na yeye atoke mahali alikuwa aingie mahali takatifu. Na hiyo serikali ingine tukifika, huyu Mutuse apatiwe kiti kubwa ama asipatiwe? Aleta hata minister ikuje huku Ukambani, Makueni. Na unajua Mutuse, wacha nikwambie, ukioa bibi kutoka hapo upeleke kwetu huko, hata rudi tena hapa. Si ni kweli? Unajua yuko huko mafuta, hakuna jua kali kama huko. Sasa mimi nataka kufanya bidii mpaka huyu jamaa pia tufanye exchange. Nikichukua ya Ukambani, yeye anachukua ya Wakalenjin. Hiyo ni sawa si sawa? Sitakuwa mzuri. Tuweke mbegu ishikane. Mnataka tupake tu na Ukambani? Ndio mbegu mzuri iko hapo. Mimi niliambiwa ukitaka kudance vizuri usiende huko Kongo, unakuja hapa. Si mngeniwekea ni dance kidogo nione Ukambani hapo. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa, mimi najua kiongozi mmoja ambaye anaitwa Chafet atatuongoza kwa harambee, lakini kwa sababu ya heshima ya huyu rafiki yangu amekuja kwangu kunichangia hafla ya kina mama shule. Leo ni siku ya kulipa deni. Nilipe ama nisilipe? Nisimame na kina mama kabisa. Mutuse anatosha kwenda term ngapi? Ni two term, si two term? Hebu nione mkono ya huyu mngwana. Huko Nairobi wanasema ati nyinyi mlisema ati Mutuse aende long term. Aende long term ama asiende long term? Aende kabisa mpaka kule mbele, mpaka tuhakikisha ameshika kalamu kubwa ya Kenya. Na inawezekana, waja niwaambie jamii ya Wakamba. Inawezekana ama haiwezekani? Kwa Kikamba kuwezekana mnasema namna gani? Inasemwa? Inasemwa? Sasa hiyo ndio mshikilia hapa. Wale wapinzani wakikuja kupinga huyu mnasema hiyo yenye nimesema. Mnasema Mutuse? Mutuse?
Mtuze, Mtuze, Mtuze. Wapi mkono ya Mtuze? Niangalie kwa mkono hapa. Wewe Mtuze ni rafiki yangu, hawa mama ni wazuri, wamejitokeza mapema. Sisi tufanye maendeleo ambaye inatufaa, tusaidie kina mama. Wengine hawapendi kwa sababu ni matajiri ya kupindukia. Sisi tukipata kidogo tunataka wamama wapate, kwa sababu wamama ni nguzo mzuri katika jamii. Leo wamama hapa Kibwezi, mimi ni kuunga rafiki yangu, nimemletea milioni 1 ili mjisaidie na.
Ya wamama hiyo. Imetosha, hii imetosha. Mikutano ya kutosha huku mashinani. Imetosha. Unajua si town huku.
Yeah, lakini ni sawa. Haya.
Nipe nilete yangu.
Haya. Hii inasema nini hiyo nyimbo? Inasema nini? Pongezi kwa kina mama. Wamama hoye. Ni sawa si sawa? Tuendelee tusiendelee? Wapi pesa yako Mutuse? Hebu leta pesa yako Mutuse. Eh? Hiyo ni milioni 1. Bwana Mutuse ameletea kina mama 500,000. Huyu Mutuse anatosha matoshi? Aendelee asiendelee? Mtamchunga kabisa. Wapi sauti ya huyu Mutuse nyumbani? Mutuse oye! Aendelee kushikana na William Ruto, wajenge Kenya, ashikane na Chafet, treasurer wa chama. Mnataka kusikia sauti yake? Hebu mniwekee nyimbo ya Kikisii leo, mjue ukabila tumesika. Wapi nyimbo ya Kikisii? Si mnataka tumalize ukabila ama namna gani? Mumefurahi tusimame kwenu ama tusisimame? Mnasema twende mbele kama Wakenya? Muoneshe mkabila kwamba nyinyi watu ya Kibwezi hampendi ukabila. Hebu nione kwa.